Umoja wa Mataifa umesema kuwa watu 169 waliuawa mwanzoni mwa mwezi huu kufuatia mashambulio ya waasi wa M23 dhidi ya wakulima na raia wanaoishi mashariki mwa DRC. Ikiwa taarifa hizi zitathibitishwa, tukio hilo litakuwa moja ya mashambulio mabaya zaidi kuwahi kufanywa na kundi hilo tangu liliporejea kwa nguvu katika eneo hilo likidaiwa kuungwa mkono na nchi ya Rwanda. Kwa mujibu wa ripoti ya ofisi ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, mashambulio hayo yalianza Julai 9 yakilenga washukiwa wa kundi la FDLR ambalo linahusisha masalia ya jeshi la zamani la Rwanda na wahusika wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Raia waliouawa walikuwa wakipiga kambi mashambani kwa ajili ya msimu wa kulima na walikuwa mbali na msaada au ulinzi wa haraka, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la habari la Reuters. Katika kujibu tuhuma hizo, msemaji wa M23 Bertrand Bisimwa ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa watafanya uchunguzi kuhusiana na taarifa hiyo, lakini akasema kuwa ripoti hiyo inaweza kuwa pia kampeni ya udanganyifu ili kuliharibia jina kundi hilo. Haya yanajiri wakati utawala wa rais wa Marekani Donald Trump ukisimamia juhudi za amani kati ya Kongo na Rwanda kwa lengo la kuwezesha miradi ya uwekezaji wa mabilioni ya dola kwenye suala zima la madini.